Watu wangu ni aje? Leo nilikuwa nataka niongelele ma artist hapa hivi US. So kama we ni MC, comedian, musician, instrumentalist, wewe unafanya any arts. Unapataga hawa ma artist very serious, akina Kevin Hart, akina Beyonce nini, wanakuwaga na matour buses kama hizi hapa hivi. So hii tour bus ndio wanatumiaga kumove from one show to the next, one state to the next, one city to the next. Hii basi unapata ina kila kitu unahitaji, ina mabeds, ina kitchen, ina bathroom, ina everything, ina lounge area nini. Mchana hii ni basi, usiku hii basi inageuka nini? Inageuka nyumba. Yaani wacha niwaingize. So mimi nilikuwa kwa hii basi, hii basi ilikuwa ya ma musician, hii basi ilikuwa ya ma artist, ma speaker, mimi ni speaker. So nilikuwa nafanya hii show ya nani, ya Mr Brown, ule Mr Brown wa nani, wa Tyler Perry show. Anajiita David Mann. Ilikuwa show ya David and Tamela Mann. So unapata hii basi na everything unahitaji. Kitu na hii business ya show industry mazee, ukikuja hapa we ni artist, story ni networking. Ukipewa show, chapa show na unachapa show na bidii yako yote. Alafu sasa show mingi utakuwa unapata through recommendation. Hii ni biashara ingine ya maana sana. Juu unapata mazee, ukijenga jina poa, ukichapa show moja wanaweza kuchapa, unachapa kaa mita 1 hivi kwenda juu kulingana na jina umejicreatia. So tukifikaga kwa show kama hii show tuliingiaga hapa hivi, hii show wana set up asubuhi before show ijae usiku. So unapata tuliingia jana, leo tukaamka, hawa wase wana set up hii show ndio tuchape show.
We, so jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala kwa basi. So niko na tour fulani nilikuwa naenda kuongea story yangu. So una nini kwa basi, alafu so hii ni living area, alafu huko ndani kuna mabeds. Guy, we. Kuna dereva sijui dereva alikuwa anaendesha hiyo basi jana. Guy, guy, guy. Sijui ni alikuwanga dereva wa miraa juu. Guy. Karibu nianze kuitisha seat belt ya kitanda. We. Lakini ilikuwa fun, ilikuwa fun. Lakini hawa watu wamezijenga. Hii yani ni basi lakini huko ndani kunalala watu kama 20. Yani basi. Yeah. Alafu vile wameunda iko na kila mahali, iko na mpaka iko na entertainment, iko na ma kitchen, ma fridge, manini. Yeah, ni full contained. Iko na kila kitu, storage nini. Yeah. No wonder I think watu wengi pia hubaingi, wanabuy basi zile ma RV. Unaishi tu kwa basi juu. Yeah. Ni comfortable lakini ukikuwa na dereva alikuwa nasikia ni kama anapitia anakanyaga magari akikanyaga watu, anakanyaga through everything. Lakini tulifika poa, tulifika poa. Ilikuwa drive mbaya, I think ilikuwa 2.5 hours, but nilikuwa nimelala most of it bana. Yani wangeniambia ati umaskini itanipeleka mbali hivi, ah, singewaamini. Yeah, umaskini ile kitu walikuwa wananidharau nayo, umaskini ile kitu walikuwa wananiweka down nayo, sahii niko na testimony inanifungulia milango. God ni mkubwa, si I give up, si I forget.
So mi nishamaliza kupiga show yangu, ndio sahii nakuja nikaokote usiku. So nilikuwa nawaambia watu wangu, mupenda kuwachanua na information. Ukikuja hapa US mtu wangu, na wewe ni artist, usiende kuosha mashosho, unaweza piga show na inaweza kulipa na unaweza omoka watu wangu. Kuwachanua tu, kuwachanua tu mtu wangu. Sawa sawa. So ndo hii show jioni imejaa, ndo huyo hapo hivo David Mann akipiga watu comedy. Fresh.